President Uhuru Kenyatta has assured Riftvalley residents that measures will be taken to seek a lasting solution to the floods that have recently wreaked havoc. He spoke in Marigat District, Baringo County, where he had gone to assess the damage caused by the floods. President Kenyatta has also issued a stern warning to cattle rustlers, saying those they will not be spared. Deputy President William Ruto, who accompanied the president, said the government is keen to ensure security countrywide. Baringo County Senator Gideon Moi asked the government to waive the 30 million shilling AFC loan issued to Eldama Ravine dairy farmers.
Watu wa Mogotio, watu wa wewe kupata nafasi kuja imeanza kuwa mingi, imefunika hiyo hot springs yenye.
Marakwet County. Hamjamboni? Asante.
Mambo ya ile regulations nadhani
Government ya kwamba jamii ya
kukukaribisha katika kaunti hii.
Kwa wale ambao wanafikiria ya kwamba wataendelea kuishi kama vile babu zao na babu zao na babu zao walikuwa wanaishi, tunataka wajue ya kwamba Kenya imebadilika jameni. Kenya imebadilika. Sasa hatuna nafasi ya wizi wa ng'ombe. Tunajiita digital, lakini mwingine bado anasukuma sukuma kule kuiba ng'ombe za wengine. Mambo haya lazima ikome. Na tunaambia wale ambao wanaendelea na mambo hayo ya kwamba sisi hatutahurumia mtu.
Mambo ya usalama hatutaki kufanya mchezo tena. Mambo ya watoto ati hawaendi shule, ati shule imefungwa kwa sababu ya ukosefu wa usalama, ndio tumemwambia waziri yuko hapa na mumesikia atakuja hapa. Shule zote lazima zifunguliwe, watoto waende shule.
Zile shule ambayo imefungwa kwa sababu ya mambo ya usalama, tumekubaliana na mheshimiwa kama mawiki mbili kutoka sasa tunakuja kufungua naye na kiongozi wa hiyo area Madam Grace. Hiyo usalama itashughulikiwa, wale askari watakuwa hapo, kama itabidi iongezwe wataongezwa, na tutaimarisha usalama.
Unfortunately, walipata hiyo ng'ombe lakini ikakufa wakati ile ugonjwa, nakumbuka ile ugonjwa inaitwa nini? ECF. Why I'm asking this one, Your Excellency, is because all other farmers from other counties who had taken this loan, they were forgiven the loan because of the situation which was at hand. So yale mi naomba hata watu wetu hapa kwa Ravine, they should be forgiven on that loan like their compatriots ya Wakenya wengine.